Iko
Another day, another struggle, another shit smelling adventure forward.
Yeah. Yeah. 24 hours ago was a struggle, man. I don't know, Zach, where you were.
Sikukuwa mi nimekuja kuona tu baadaye. Baadaye nimekuwa
Tulikuwa na Mr. Mosiria.
Eh.
nikiona.
Ninja ilitu
So tuko na neighborhood snitch.
au mimi ndio the neighborhood snitch. So shajipata kwa situation ingine hard. Shajipata kwa situation ingine unashindwa.
Like, how did you get yourself in this mess?
Bwana unasikia hii kitu, this has been happening for the last 30 years. Uko like shit.
Yeah.
We were complaining about six.
So kwa sijui ni supo ngagaji ya shonde fulani iko kwa nini? I think hata tupite hiyo
Hiyo barabara.
Hiyo cheparpar.
barabara because that's the only way to connect to nini. So kuna kuwaga na shonde fulani hii neighborhood. So tuliamua ku deal nayo once and for all. So Mosiria tukamuinvite show. Alafu tukaamua like an impromptu visit of see the neighborhood. Let's see if you're proud of this. So msee kwenda tu hivi 2 seconds asha notice place shonde inatoka jo. Ashasema inatoka hapa.
Where we are?
Alafu ashasema si tuende huko ndani tuongee na mwenye nyumba. Mimi najua mimi nafuata tu. Sasa sijui. Ndio nikasikia yeye tumekuwa na hii hao 30 years. Hii kitu imekuwa ikihappen tu hivi. Sasa unajua sasa unakuwa the neighborhood snitch. Kwa sasa una feel kama wewe ni mtiaji. Na umeanza kunini?
Umecall the cops.
Wewe ni mtiaji na una nini wase. So hiyo ndio ilikuwa experience.
So kitu
Okay. So one of the places tunaenda kupitia saizi of course ni karibu na ile place ile accident ili happen.
Yeah.
Try to understand how the science
To understand how
Yeah.
of those dudes, three dudes, And I feel like not disrespect, but I'm gonna feel also you guy.
Yeah, we chomokers like this, eh?
So I think,
We chomaka like this.
We hit that other joint. What are you guys saying?
What?
you know, you can, guy, if you step on this pedal, you guy, we can be there in like 2 minutes.
Yeah. And then the fourth guy was like, wacha nichukue nduthi bro.
The fourth guy anakaa alikuwa ni Wololo.
Eh, nilikuwa nasema that
Waliacha Wololo, waliacha Wololo nyuma.
Zile waskit zake za not
Huh?
And then,
fitting in, eh?
Hey, the one that didn't fit in decided, you know what?
yeah. Nilikwambia unaambia Mof that's a good drunk decision.
Yeah.
Yeah.
That's what saved him, man.
Yeah.
But nakuonyesha Kenya vile tunakuwaga tu ajabu because they end up juu ya bridge jo. Alafu don't be surprised. Ukienda kwa hizo funeral kunakuwaga na zile za we loved him but God loved him more.
He's in a better place.
They're in a better place.
Which better place, ba?
Yeah. That's hell on earth, literally.
Chomeka.
Yep. So huyu msee jo amekula moto na sisi kwani. Ama hujasikia look ametupatia.
See, hiyo look, yeah.
Na amekupatia ingine.
Ametupatia look ingine jo sasa.
Just to let her
Acha kitu ni baba na Kenya ni uko kwa baro literally. Mimi nime slow down. What the fuck else am I supposed to do? Really stop like 100% for you. So kuna kuwaga na hiyo na kuna kuwaga na ile usini record. So kuna kuwaga like buda uko kwa streets. Watu wanafaa kujokiwa kwa public
Yeah.
get off the streets.
spaces.
Speaking of which, umebeba tablet ama
Eh?
ulikam na tablet? Sawa, so utanipatia niangalie. Si iko na hiyo Insta 360. So unaweza ona kitu ina happen huko juu.
Oh.
Just in case.
Okay, I think iko earlier.
Ah, just in case uende mkono.
Uone mkono imetry kureach.
So, but inabidi dude ipande juu lazima tuisikie.
Eh? Eh.
Okay.
I think dudes za Kenya usnatch kitu wako sure anaweza get away na.
Kwa sasa na hii ikiwa mounted hivyo inakaa ni kama it's a cup thing. Eh. Eh, usikii sasa wana siku hizi wanaenda na ma BM jo.
Oh,
Eh, BM ya Mambaru.
Yeah, imekaa na imejaa.
Eh?
So kitu pia sana for look forward to ni tulido show juu ya the robbery, but the editing has taken more time than we expected, so that's the reason why it's not come out. But it's a good one.
Yeah, it's going to be fun. It's going to be fun.
Yeah, tuko na bidii lazima tutafute zile footage tuziangalie, try ku align some of the footages at least for zile dudes zinajua tuli act, so zione vile tulikuwa na very high production budget.
Tulikuwa tuna act.
We had the production budget of Hollywood, man. We had to get the whole street involved.
So these are the area codes they were chapping drinks, huh?
Huh?
Se, most likely ni ile place pale nini.
So this is the west area.
Ile nini inaitwaje?
Ile mall, uitwaga West Mall or something. Hapo mahali watu hiyo ugather hapo on Friday, mahali tume hapo mbele.
Oh, hapo mahali tumeturn hapo mbele.
Most likely ni hapo
Oh, I wali have an accident, eh?
cause hiyo ndio waga inajulikana kaa joint ya.
Ya pre-game.
So angalia hii baro vile iko, hizi ma potholes zote. How are you driving like that? Unajua like cause unajua lazima ndio ufike hiyo speed pale lazima, but I'm guessing the dude aliweka sport mode kamwa kaende.
Yeah.
So most likely ni from sasa hapa ndo waliamua kaende.
You guy, you know we can be in Hali in 1 minute. Huh?
In 1 minute you got.
You can be in Hali in 1 minute.
And you know those guys don't believe you're going to be there.
Just because I told that kid chick you get to. Huh? That kid chick is there, moving on with another nigga.
Chicks be cheeky.
Aje hivyo? Ah.
Sindio? Life is cruel.
So angalia ni njia. Hii njia si smooth hivyo. So I man. Okay, for Kenyan standards I guess it's smooth, but this is not a smooth road, but Kenyan standard it's smooth, eh?
All right, okay, yes. Unasema.
So usiku I guess hakuna traffic, so yeah, that's where they decided to fly. But to me naangalia the probability accidents ni mingi kabisa, cause tunakuwaga na junction fulani hapa mbele. So apart from hii junction iko hapa mbele, kuna nini tena? Kuna alafu sasa unaenda kupiga kona. So kuna hii junction hapa. Kenya unajua unaweza pata junction gani hata kuna ninja imetoka the other side imepiga illegal hivi. So that's why you're always on the lookout for anything can happen. But now hii ndio corner. I think this was the corner that sealed their fate. By the time wako hapa I think walikuwa at least over 200. Walikuwa over 200.
What type of vehicle?
Of course ilikuwa some BMW.
Yeah.
BMW fulani.
That's how dudes misbehave.
Maybe a 3 series like
Sinakuwa nacheka sana ndio na dude fulani ya US ilikuwa imepost ati how to turn a BM into an AMG. Inachukua BMW inafinya Eco Pro.
Oh.
So the BM waga known for speeding, eh? So tunacheki hiyo.
So this is the bridge now.
Yeah, that's the bridge, man.
So my assumption, me original,
I think even the dudes at the bridge are busy telling each other.
yeah, this is what happened.
Like tuharakishe.
Yeah. Sisi tuharakisha hapa ndio alichomekea.
No, kuna mse
So unaweza ona hata
Oh yeah, like
anapatia na hiyo story yeah.
auoni na kaimebana. Unacheki hizo hiyo part, eh?
hata hii nini ya kujishikilia kwanza
Yes, unacheki imebend.
ime bend.
Hiyo gari ilipanda huko juu jo.
Wow.
Alafu
So I think wali steer off. Huh?
ikaenda pikiwa sanyangua ni gari.
So mi assumption yangu all along niko nafikiri sasa ni wametoka huko na speed, so mi niko nafikiri ni hapo ndio wamenini.
Oh. Sijui kwa nini hata the first time niliguess tu kwenda juu hivi. Because the fact ilipanda, because ingekuwa inakam chini ingegonga hiyo, si unajua because ilikuwa inatoka hivi, eh. So niko na feel ni kama ime, alafu lives zikakuwa lost hivyo. One minute you are alive, the next minute you are there like, oh shit, heaven is real.
Wanachomeka.
What's there for breakfast? Milk and honey. Oh shit.
Oh shit.
I mean the wrong heaven.
Niko nataka kutoa lock.
Ah, zi, lakini unajua si ndio fikiriaga the wrong way. Inaweza kuwa milk is coming from tits. Yeah.
Materials and honey from the honey pot.
The honey pot. Yeah.
Iko ni coded.
Yeah, inaweza kuwa ni coded tu. Kumbe it's the same heaven.
Oh yeah. Then Jamal wants to be JMO.
Yeah. It's the same heaven, man.
Ah, yeah. Hey, by the way, hey, heaven here we come.
Hii kitu somwaje? Ni odo. Ni odo ama ni udu? Hii shit. You're all in one business solution.
Oh.
Huh? Kwa sababu nasema hii ni udu.
You do. Unasema I work at Odo, then you receive a warning letter.
Nacheki beste yetu Roberto anaweza leta odo.
Naambiwa wacha za udu.
Ulicheki?
So, kaona
Tulikuwa
The man, the legend.
the legend.
naye by the way, amenichelewesha.
Nani? Robo.
Kuna mpatia keki ya dota yake.
Oh. Oh, kwa sababu imenikumbusha. Sinaambiaga story hiyo odo ilitupatiaga tukiwa watoi na hapo unajua lazima tungefurahia tu. Kugo dem John limpepeta jo. Raundi 7. By round ya mwisho hakuna kitu ilitoka, nisikia tu pss. Wajua guys ni watu wetu
Hamjui hata ps ni nini.
alafu we are a bunch of Marys, you guys.
Mm.
Eh?
Imagine.
And then Mof had to look for Mof ulienda how many rounds looking for ps?
Yeah. Man, Yeah, I don't know, man.
20?
Ile ya Wanyonga
19. 19.
Ama mafala wameguzana hapa kwa mlima.
At this speed, yeah, you can unaweza understand Kenyans kweli yani. Like niko sure hapa hivi haufai. As in
It's a Sido dude and
Is it Mazda?
it's a Mazda and a Toyota.
oh, this is a Mazda.
Toyota.
Toyota.
Usiguze mlima. Gari nafaa kupigia Gachagua.
Oh, ukisema about Mlima, uliona hiyo ati jana ilikuwa on the way on the day you're shooting this.
Tatuachia kweli. Yeah.
Jana ilikuwa France, Spain. Today is England, Argentina. Tomorrow ni Kamau na Ol Kalou.
Yeah, Mushina.
Kamau na Mushina.
So hiyo Mushina ilinibamba kwa nini?
Eh, eh.
Vile niliget hiyo joke nikaamua kuonyesha wife alafu akasema Mchina.
Oh.
Made it even funny. Mchina.
Ati sahi hakuna watu wanaringa Kenya kuliko watu wa Ol Kalou. Unajua sasa deep state na United Opposition wanamwaga. Hata nilikuwa nafikiria kwenda kuambia mzae tuende huko maybe for like a day
Ancestral home.
to get some goodies. Hizo raha ziko na kofia mbili.
Haukusikia?
Asubuhi ni UDA, afternoon ni United Opposition.
But sasa shida ya UDA ni baadaye inatumika kupanguza haga. Choo zitaclog huko. Raia zitaki hiyo story. Na Ruto ameinsist he has to win. Hiyo ninja pia kuna vitu hufanya unashindwa na. Like just accept the mountain is gone, man. Faith moved the mountain.
Ama Mutuse. Mutuse moves the mountain.
Mlicheki ninja ingine iko inasema ati hiyo constituency yake iko na three choices. Either wamuelect, adedi ama aende Kamiti. Mlicheki hiyo dude?
Really?
Eh? Kuna dude ilisema hivyo.
Which other one?
Dude fulani hapo inaitwa Nimrod Mbai. Ilikuwa involved kwa stories za 2007. Ilikuwa Gakarao hizo siku. So hiyo dude ilitoka kwa ile documentary ikisema hiyo ndio ilibeba nani? Ilibebaga Alfred Mutua ikimpeleka State House, si ndio? So I think ilikaa ikazoea some bullshit. So ilisema hivyo like iko na three choices. Ye choices zake ni either I get elected, asipo get re-elected ni either a dead ama aende Kamiti.
So he's planning to do some.
But he's not going back to his daughters to tell them that he lost an election. So I guess the rest of us do not have kids. It's only this motherfucker that has kids.
Who care for us?
Wow.
Kimakarao zikiingia kwa gari za watu.
Is it legal?
It's not, they just break the law.
It's not, but they just break the law. Hao ndio wako na nini?
Hapo Ntanzola wakumbushe tu.
Alafu inakuwaga funny vile zinajua kushika magari lakini kikamtu boda saa zinalenga. Na boda ndio putigi.
Wanajua that's the last time.
Boda ndio put wasee at necessary risk. Cheki kama saizi kuna ninja ina try ku overtake from the right, ingine from the left. Fucking sons of anarchy.
Ndio hiyo.
Literally, unajua hivyo? Because the fact that ni goons ni literal sons of anarchy.
Yeah.
Wanakuwaga potential goons, unajua hivyo?
Yeah, hao ni wa potential goons.
So hiyo ni kitu moja ile pia Zaka ajui, like unapata tu kuweka kwa hiyo show.
Yeah.
Cause kuna ninja zilikuja zikaanza kusifu MCA wa hiyo place. Nikasema zia kwende.
Yeah.
Zikajam na mimi. So nika notice niyo bullshit ya nini zimelipwa. So inakuonyesha hiyo ndio shida ya Kenya. Now when the average voter analipwa very little money and they forget that they deserve more.
Yeah.
So hizo ninja since zimelipwa do kidogo. Ati au nani council anafanya nani MCA anafanya kazi poa. Because like z hakuna kazi anadu.
Ati wewe fanya kazi yako wewe.
Yeah, the reason that we've called this dude kukuja kuangalia hiyo leakage na imekuwa there for 6 years is the fact that the MCA there is not doing work and he's been in power for 3 years.
Afanye kazi yake. Ah.
Does not even live in, unajua huyu msati haishigi South C. Yeah, anaishi hizi ma neighborhoods za ubabi.
They don't.
So ninja yenyewe kama South C si babi enough for him, he does not deserve.
But let me tell you, that's not issue.
To be
Si anakunya huko.
Yeah.
Hiyo mavi si yake.
Kwa South C has kuza South C kikamtuma apartment za mawalalo. Ai, ni beautiful kabisa.
It's the surrounding that's messed up.
So yeah. So he should be able to live there. He can't say he can't get a fancy apartment in South C. So ni hiyo ninja ile ni wood hicho. So niletana juu na hizo motherfuckers, alafu nikafikiria nikaona Nikakumbuka ni potential goons, nika get the bass out of my voice.
Oh.
Goons are unreasonable.
Yeah, sasa umepewa do
Yeah.
Na si ati pia wao wanajua hakuna maendeleo.
ya kukula omena. So ni
Wao wenyewe wanajua hakuna maendeleo, but wanajua kusema kuna maendeleo, that's what keeps their tummies full.
Yeah. So they say the most bullshit.
Alafu kitu nilinotice, kila mtu hapo alikuwa na interest zake. Mtu mwenye ako kwa ngori ni aspirant, mtu mwenye ni ako kwa ngori ya develop and developments ni nini, ni aspirant wa MP. Mosiria pia yeye ni aspirant.
Yeah, in his own way.
Kila mtu alikuwa ana protect their neck.
Kila mtu ako na interest zake and their neck. Meanwhile, si huku tunanusa mavi.
Eh?
Yeah.
Fuck out of here.
But
Ama
Eh?
kitu moja ile lazima niseme. Ukihang out na hiyo dude no serious, is that respecting that dude? Hey, hiyo dude will make calls immediately. Kapigia msee wa nini? Wala sijaenda kuangalia kama place iko blocked. Kapigia ikasema wakuje.
No, nimeona wasee asubuhi, nimeona wasee wa nini asubuhi wakikuja hao sasa.
Eh.
Maybe the
Hey, walikuwa hapo?
Hata sasa nimepatana na jamaa fulani hapo.
engineers, yeah. Walikuja mpaka na hizo magari za kanjo.
Oh.
Zilikuwa zimepaka hapo nje.
Yeah.
So it's whether they are going to do the work ama
Kwa sasa walikuwa wanasema they need to block it, then hiyo family kuikiitisha inaita wase septic, wanakama wana sack, alafu in the meantime they work on getting like their hiyo nini yao ishikanishwe to the national grid of shit.
Oh shit. But sasa unacheki hiyo itakuwa imesolve hii side yetu, ya.
Unakumbuka akisema
But you see hii nini ni kaa sauti mzima, all the new buildings watu wame
Yeah. But you see now sisi tunaangalia from perspective ya let's solve our own shit first.
first, yeah.
Eh.
Then the rest maybe. Alafu maybe pia hizi ninja za kanjo zikiwa reasonable watacheck zote.
Yeah.
Watakuwa like, hey, wacha tuangalie hapa, tuangalie hapa.
'Cause pale chini mali hapo opposite Nairobi Water kuna kuwaga na ingine.
Chiki.
But hiyo raia ni unreasonable. Nini ni akona za ovyo Mosiria. Alisema kama si hivyo wakuje wachukue mavi yao waende watupe Ruai. That was,
No, mi ile ilikuwa na nini vile alikuwa anasema wataenda na huyo dem, wanataka kushika huyo dem.
eh,
I'm like, I don't think as
oh. But
Yeah.
much as we want things to be done,
now another thing, eh?
hiyo protocol yake
Ruai now. You know ikifika hapo there's nothing hufanyika. Ni kama Dandora dump site, eh?
Iko Nini. So nimekuwa nikibonga na wasi wako US, najua na wasi wangu wako US jo, kama bado hujajoin LemFi jo, nangoja nini? Make sure umetumia promo code Iko Nini. But saizi wacha nibonge na wasi wako Europe na pia nibonge na wasi wako Brito. Usisahau kuwa join LemFi natumia promo code Iko Nini so that on your first transaction ya €100 utabaki umepata €10 cashback. Na kama uko Britain, on your first transaction ya £100 utabaki umepata £10 cashback. So nangoja nini? Baki umechangamka. Na usisahau kuwa bado ukiwa hizo ma area za majuu utabaki umepay your bills hapa Kenya. Tuseme unataka kulipia madhako internet ama unataka kumlipia stima, unaweza tumia paybill haraka haraka. Madha anaweza kupigia juu akwambia yuko kwa line jo, anataka till, yani umwambie tu tuma till number, alafu unaingia kwa LemFi unabaki umechangamka haraka haraka. So baki umechangamka, fika LemFi, tumia promo code Iko Nini. Jia nini? LemFi ni international payments for everyone. Iko Nini. Ruai.
Ukumbuki Mosiria akisema kama sivyo chukue nini yao ende wapeleke Ruai.
Si hiyo ndio inakuwaga.
Hii nini yote, hii mavi yote, hii sewer system wenda inadampiwa Ruai.
Oh.
Na ni place ingine ustink, ni kama Dandora dump site. So if you need ya
Lakini unajua ni vile hatukuwagi serious. Kwa hiyo si ni enough ku supply biogas sijui tu hapo.
uenda tu kama ime
Mwambie tu tunakaa.
uenda tu inadampiwa hapo.
Otherwise atazidi kupiga tu. Wanafaa sasa kutafuta mtu wa kuziconvert into something, because like haziwezi kuwa tu zinadampiwa hivi.
As in it's a plain field, ni a pub something, eh? The way you call it. I've seen it. It stinks. It looks bad.
Oh.
Eh?
The other thing ni ile kuna time alikuwa anaonyesha eti hii ni nini?
Ati hii ni kinyeshi fresh.
Hii ni kinyesi fresh.
Ati unaona hata inatoa moshi.
Eti, how is shit fresh?
Inatoa.
Like there's never been fresh shit
Yeah.
in the history of shit.
Ati
Hiyo business za choma je.
ati inatoa moshi.
Hata kama imetoka saizi haiwezi itwa fresh.
Inatoa. Hapa tuko wapi? Unajua sijui?
Eh?
Unajua tuko Chaka Road.
Eh?
Hapa tuko Chaka. So, Galana, so tunaweza rudi hivi back to the main.
Tunafaa kwenda Galana. So turudi tu back to
But pia kuna
Na main tunaweza join hivyo.
na Galana.
Tunaweza join tukienda West East, nini Hurlingham?
Eh.
Oh, okay. Hiyo najua juu tulikuwa tunakujaga huku 20 years ago, man.
Najua, of course.
Huh?
Our cyber used to be somewhere here and a place for
Tuko tunatumiaga sasa hii route hii, si ndio?
Mko mnakula wapi lunch?
food. Mahali hapa.
Kuna place hapo ndani ya Chaka place kunaendaga unakula chapo, alafu hizi uko na chapo nyama kidogo kabisa, alafu kawaruka kamoja hivi.
Dondo zako unachafua. Eh. Alafu go back being a presenter.
Hii nini tuliingia huko ndani ilikuwa necessary, ilikuwa nafaa kwenda tu straight. Nili notice baadaye that I'd made a mistake. Chikia sana vana kijachiage mtu.
Alafu akikuja agonge hapo aflip anguke huko, uende huko kwa shida.
Mlicheki clip fulani ya Atwoli?
Si niliwarushia ile watu wanakula shida, lazima wakule shida.
Eh. Lazima watu wamekula shida zimekuwa since tangu zile enzi za Yesu.
Eh.
Enyewe kama Yesu hakumaliza shida.
Oh, aliendelea hivyo. Mimi najua niona hiyo part kidogo.
Yeah,
Ile naambia ati Atwoli tunakuona uko kwa business class.
business class.
Yeah. Alafu yeye Raila anambia watu wanakula shida. Anambia lazima watu wakule shida.
Mimi ningekuwa Atwoli ningesemaje?
Arrogance tu hivyo.
Hatuori. Impunity, man.
Impunity. Alafu kitu waga funny ni ukitravel back in time, hiyo ninja iko inadai nywele. Hivyo.
Mm.
Yeah, kuna hizo video zake za kitambo alikuwa na nywele ya white. Hata akithreaten nani? Akithreaten huyu buda.
Eh.
Huyu buda anaitwa nani?
Huyo yule time akisema
Oh, huyo mshai.
Mm.
taona kaburi yako.
Yeah, alikuwa na nywele ya white. Saa hizi, he's growing younger. That money is sweet.
Ile time alikuwa na koti ya walimu. Unajua zile koti za walimu na watu wa insurance.
Eh.
Izeni watu wa insurance.
Wow, mnachikile apartments ni mingi je.
Eh.
Unaziona?
Eh.
Zina spring up jo.
Zile koti kubwa kubwa zile.
Zile koti kubwa kubwa eh.
Kumbuka nikiwaambia
Zile za kotu za kitambo.
mnaona raia ya Mustang.
Porsche.
Hii ni Mustang ama? Si ndio?
Gani ya?
Ama?
Ni za Mustang.
See, that's
Hiyo ni what?
That's a Ferrari. No, that's
Oh,
the horse is a
a
that's
Ferrari.
the horse is I
no, that's a
Nani?
feel but it's a funny horse.
Mustang. That's an American muscle car. Angalieni. That's an American muscle car.
Niona vizuri.
Zi hii isa chini tu haraka haraka. Hii anaweza. That's a muscle car.
The connect nini?
Andika tu muscle car utaiona. That's an American car. That's nini guaranteed very pure nini very poor fuel nini.
Ndio ako karibu hapo.
Kwa jaga dudes za states inakuwaga ni very
Eight cylinders harvesting sijui 150 bhp. Kwa ujinga.
waga ya vitu za kipumbavu sana.
Wacha tuone.
Ya hiyo ni Mustang. Hii inakaa poa lakini
Hizo keja za nani zinakuanga wapi?
kejeza
Za Biwott.
si ni hii side ingine hii.
Ni hiyo side ingine.
Oh, hizo ingine.
Sina net. God damn it.
I think mnaweza tumia simu yangu ku. Sasa shida ni kuna huyu mother hata assume tunatry kumtolea do na M-Pesa. Unajua siku hizi hata ukiwa homeless kuna simu hizo. Nasema sina nini, nasema rusha kwa M-Pesa, uko like, hey. So andike tu Mustang kwa hiyo. That was a Mustang. Si unaona?
Ni Master Bang, eh?
Kwanza tumepata ya red. Niko nisha search that.
Oh, oh.
Eh, ni ya red kwanza. That was a Mustang. Hamjui hizo American muscle cars.
Ayo.
Kuzishaiona sana na zile like unapata some American douchebag, eh?
Hizo za kunyamburko.
Some American racist motherfucker who only buys American.
Mo, hizo ni zile za kunyamburko kwa barabara.
Eh? Eh, Nyamburko. Umeona? Hii design ya zangu. Zangu na need progressive lenses.
Oh yeah, this one is, that was a Mustang.
Hebu nicheki. Ah, it was a red Mustang.
Yeah. Eh?
Eh, sasa aka nika
Gun?
oh, hiyo ya Ferrari ni kihorse.
Yeah,
But it's
But
but ni different.
a
sasa hii ya nini ya Mustang ni force iko mbio sasa.
Because unajua a Mustang is a wild horse. Si ndio?
Ah,
Like as an animal, there's an animal called Mustang.
Ford Mustang.
Yes. It's a wild horse.
Let me see how the one for Ferrari look like.
Difference ya logo ya Ferrari na hii.
Oh, hiyo waga ni ile imesimama nikae inataka kuruka. Okay.
American muscle cars. Waga zinakaa poa, lakini waga ni two door. So if you're a family dude,
Kumbusha ile ngoma I got the Camaro.
alafu two door. Yes. And the
Oh, Kamara.
Go home.
mobile home. So what the fuck you gonna go?
What you gonna?
So inaitwa nini?
Galana ni pale.
Tuko nasema shida ya two door waga mkijipata juu ya Mbagathi Bridge.
Eh, kutoka ni noma.
Oh shit.
'Cause kiti
Ukiwa the dude behind unafaa kuwa tuna una need your own hammer, man.
Unasomewa your heaven Miranda rights.
Yeah. Hiyo waga ni serious hiyo. Hiyo ni gari like mko wase watatu uko like, nah man,
Oh. Hapana. Mnapitia Mbagathi we?
Acha nisikie huu. Because pia unajua the fact that ni Mustang lazima ikanyage, so unaelewa?
Lazima ikanyangwe you guy.
Ndio ipate hiyo rumble hiyo brrr. Yeah. Hapo unapata zile dudes zinapenda hiyo rumble.
Oh, hapa kuna kuwaga pia na tough, eh?
Vitu kama Mustang zinaweza pata ile siku watatoka from petroli waende electric, hakuna mtu atabuy. Because I make enough noise.
Because itakuwa silent as fuck.
Yeah.
'Cause wakina, si nini wamejaribu. The other American muscle car.
Yeah. Imekuwa iki yes.
We are turning here if I'm not wrong.
Wamekuwa wakiperform poorly, si ndio?
Yeah, wana perform poorly sana. 'Cause now,
Yeah, because unajua.
Because I got the Camaro.
Americans and the mobile home. Yeah. So mi vile mmekataa ni Mustang, nilikuwa nafikiri mtasema ni Camaro because I knew it was a muscle
but
I don't even know what Camaro looks like.
car. Same shit tu,
same shit to
A Camaro is a Ford.
but Chevy. Chevy, si ndio?
Chevy.
Chevy, yeah.
Chevy Camaro. Hey, but that shit looked good, man.
Plastic cars,
Hicho ki muscle car, what?
Na ni Gen Z ako nayo hapo.
Oh, but niko sure inanyonya mafuta jo mpaka unakubali.
Yananyamba kwa streets.
Alafu iko unafuata nani? Unafuata Amos Kibaru jo kusaidia zile calculations zake. Unajaa. So chapaga zile calculations za power ametumia the whole month. Ah.
Almost.
But I need your shit for 5 days, man. Yeah, but hiyo hutumia hiyo ndaa yake tu. Senteu I think ni hii, if I'm not wrong.
Hapa kuna Ankole.
Yes.
Ushai kuja hapa?
Yeah.
Hapa nikuja
Kwani Galana, kwani Galana what? So I think Senteu should be this one.
Galana Suits.